Ufisadi inayomkabili mbunge wa Malindi Aisha Jumwa imechukua mkondo tofauti baada ya mawakili waliokuwa wakimwakilisha kuhusu tuhuma za ufujaji wa shilingi milioni 20 fedha za ustawi wa maeneo bunge kukosa kuwasilisha stakabadhi za kesi hiyo. Mawakili wa Jumwa wamekosa kuwasilisha stakabadhi hizo kwa mawakili wapya hadi pale watakapolipwa fedha zao na mbunge huyo. Hakimu wa mahakama ya Mombasa Edna Nyaloti ameamuru mbunge huyo kuwalipa mawakili hao na kisha kurejea mahakamani hapo kesho ili kufahamu mwelekeo wa kesi hiyo inayomkabili mbunge huyo pamoja na washukiwa wengine sita.
Certain that the court has realized that. The court has also indicated that it would be unfair to proceed with the matter that way and has called for a mention tomorrow. So tomorrow we shall be there. But my colleagues who had been summoned, the DCI came and summoned them, gave them summons like they were some kind of crooks or criminals. But then the court has also disassociated itself with that. The court has indicated that it only wanted for the counsels to appear and give out the statements that they had to the incoming counsel, which of course they declined to do so because of their own rights, because of the lien that they hold over those documents. So the court has also ordered that then the state must, at their own cost, provide statements to all the accused persons and counsel who has come on record as well, so that in future the issue of statements cannot be a problem.